Bwana, mambo vipi na karibu kwa wakati mwingine tena ambapo nazungumza na miongoni mwa washiriki ambao wanapatikana kunako YouTube channel ya Busati TV kwenye tamthilia ya House Girl, kwa maana kwamba mdada wa kazi. Nikisema kwamba miongoni mwa tamthilia ambayo kwa sasa inafanya vizuri na maanisha kama wewe ni miongoni mwa watu ambao hujatazama tamthilia hiyo, nikwambie tu ya kwamba unapitwa na vitu vingi vizuri. Mimi binafsi tayari nimeshatazama na nimeshaona mazuri yote ambayo yanapatikana humu ndani. Nenda na wewe kaitazame, kwa hakika hutoweza kujuta. Nimeshafanya mahojiano na watu wengi sana, lakini kwa sasa nazungumza na dada yangu hapa, dada Masozi, miongoni mwa wadada fulani hivi. Kuna muda fulani kama alikuwa rafiki wa CANDY, kuna muda fulani hivi kama alikuwa anamkataa, kuna muda fulani hivi kama aliiba naye mume wa mtu, naye namzungumza naye vile ambavyo atuambia alivyoshiriki ama alivyoonyesha sanaa yake kunako dada wa kazi, kwa maana kwamba House Girl. Dada Masozi, kwema?
Kwema, niko poa kabisa.
Uko poa? Una swali wewe? Naona juba limekaa, Bible limekaa.
Mimi ni mtu wa Kiislamu bwana. Kwenye vitu kama hivi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Natamani nifahamu Masozi ni jina lako ama jina tu la kutafutia ugali ama imekuwaje mpaka waitwa Masozi?
Masozi ni jina langu halisi ya kuzaliwa kabisa na sikuona vibaya kutumia katika sanaa yangu.
Kwa vile director alivyokuita akwambia unatumia jina lako kwa sababu hili linanifaa mimi.
Ndio.
Hivi mwanya wa dhahabu shilingi ngapi? Jina la dhahabu?
Ili mimi nimeenda kwa Kia Nairobi. Hili ni 300,000 za Kitanzania.
300,000. Sanaa inalipa hadi unaweka jina 300,000 ni dhahabu hiyo nini hiyo?
Ni silver.
Silver. Kwa na mimi nikitaka naweza nikaweka.
Unaweka haina shida.
Kwa hiyo wanafanyaje? Wanatoa jino lako moja wanaweka hilo, inakuwaje?
Unavyotaka wewe. Ukitaka kuweka, lakini wanaweza uwezo wa kuweka na lisitoke kabisa kama hili.
Lakini hongera, unaonekana mrembo na jino lako hilo.
Asante, nashukuru.
Sasa mumewe yuko wapi Chisa?
Aha. Kwa sasa hapa hayupo. Lakini atapatikana kwa muda wake maalum kama akihitajika, lakini
Mzaa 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 mzaa, mwisho siku ukaiba kabisa mume. Maana mlianza kama kuigiza, baadaye akawa mumeo kabisa.
ni kweli na mtoto wa kike kama akipata fursa kama zile usije kafunika macho kabisa. Tumie kama inavyotakiwa.
Upite nayo.
Kweli.
Damasozi, wewe ni meneja wapi?
Mimi ni mwenyeji wa, kama ni hapa Dar es Salaam, ni mwenyeji wa maeneo ya Mbande Mbande huko, kama maeneo ya nyumbani kabisa. Mimi naishi sehemu inaitwa Kabuku.
Kabuku. Kama Dar es Salaam Mbanebana, kama Tanzania tuseme.
Niko Mbande,
Kama sio Tanzania ni nchi gani?
Tanzania.
Kabuku.
Kama so
Umesema Kabuku ni wapi?
Kabuku ni maeneo ya Tanga.
Tanga. Ah, wewe ni Mtanga wewe.
Mimi ni Mzigua.
Mzigua.
Lakini nimeishi maeneo ya huko huko Tanga Tanga.
Sio Mtanzania.
Kwa nini?
Yaani kama Mkisumu hivi au wa nani wa kule wanafanana na Kisumu.
Hapana, hapana. Hapana.
Sasa ningetamani nifahamu tamthilia hii ya House Girl imekubadilisha vipi au imekukuza vipi ama imekudidimiza vipi?
Mimi sanaa ya house girl, mimi niseme haijanididimiza bali imenitoa. Imenifikisha sehemu ambayo sijawahi kutarajia kama nitafika, na natamani nifike zaidi ya hapa. Kuna mengi sana ambayo nayaona sasa hivi yamebadilika katika maisha yangu.
Kwa hiyo kabla ya House Girl wewe kuwa hivi,
Ni kweli sikuwa hivi. Nitasema hivyo. Niseme tu kabisa sikuwa hivi.
kwenye maisha ya kawaida ushawahi kuiba mume wa mtu?
Hapana.
Sema ukweli.
Hapana, sijawahi.
Hujawahi.
Sijawahi kabisa.
Mbona watu wa Tanga nasikia na vitu vyenu hivyo?
Sio kwa mimi. Mimi ni mtu ambaye mwenye maadili makubwa sana. Sijisifu. Na yeyote atakayeniangalia anajua kabisa Masozi ni mtu mwenye maadili.
Bozen Kaboga ama mumeo Chisa. Hebu mfafanue ni mume wa design gani hasa?
Jamani. Mume wangu Bozen Kaboga ni mtu mmoja fulani hivi, ukimwangalia ni mstaarabu. Na ukimwangalia ni mtu ambaye anaonekana, si nimzungumzie vipi, ni mtu anaonekana mwenye tamaa, yaani mtu mwenye tamaa kubwa.
Tamaa ya positive kwa maana tamaa chanya ama tamaa hasi?
Tamaa yake naweza kusema ni hasi pia ni chanya.
Ina maana hana uchaguzi na hana anachojua kwamba mimi natamani nini katika maisha yangu nifanye, ama mimi niwe mwanaume wa jinsi gani yani. Yaani ndivyo alivyo.
Bozi Kaboga. Sawa. CANDY, moja kati ya marafiki ambao naweza nikasema wewe ndo ulikuwa kwake ni dada, si ni rafiki. Hebu tumuelezee kwanza. Ni mwanamke design gani?
CANDY ukimwangalia ni mwanamke mzuri tu, hana ubaya na yoyote Kwa muonekano wake.
Kwa muonekano.
Yaani ni mzuri, kila mtu akimuona anamtamani. Lakini kwa jinsi anavyoonekana au alivyopita pita kwenye mambo, kwenye sanaa, sijui kama ni hivyo natakiwa nifafanua hivyo ama kivingine. Maana nikisema kwa maisha yake halisi ya nje ya sanaa, kweli siwezi kumfafanua.
Kwenye sanaa.
Kwenye sanaa ni mwanamke ambaye anayependa kuwa mtu mkubwa na hali ya kuwa maisha yake yako chini.
Lakini ile mipango si mlikuwa mnaipanga wote?
Sawa. Ile mipango tunapanga sisi ni kweli. Kama ninavyokuambia. Ni mtu anapenda makubwa hali ya kuwa yeye ni mtu wa chini. Na ndio maana alifikia hatua ya maisha yake yote yalikuwa ni uongo. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa sahihi. Na ndio maana tulikuwa na mipango kila aina, mipango tunaoifanya kwetu sisi haitimii kwa kuwa sio maisha yake halisi.
Wakati CANDY anakuja, dada Masozi anakushirikisha la kwanza, la pili, la tatu. Wewe kwa nini usimwambie bwana hili baya? Mrudi kwa mama yako kamwombe radhi.
Kwenye mule pia nilimshauri, lakini kuna mtu unaweza kumshauri pia aweze kusikia na mwingine hawezi kusikiliza. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naenda naye kama anavyotaka yeye, kwa sababu na mimi pia nahitaji yani nahitaji yani kile alichokuwa nacho yeye, akipata huenda na mimi nitafanikiwa.
Anapotaka zile hela zake.
Kwa hiyo tamaa juu ya tamaa ndani ya tamaa, yani ilikuwa ni hivyo.
Akiwa na KAI akimwibia hela zake, akiuza nyumba na mimi nitapata hela.
Yani ilikuwa ni lengo langu nisikate tamaa. Yani acha nimsupport kila anachokifanya. Mimi ipo siku tu na mimi lazima nitanyakua kifurushi changu na mimi nitakuwa mtu mkubwa.
Ile siku ambayo Bozi Kaboga inasemekana alikimbia na mzigo wote, wewe ulijisikiaje? Kwa sababu kama mkewe alitakiwa kushirikisha, bwana mke wangu mimi naiba hela nakimbia, lakini yeye haja kushirikisha. Mwisho wa siku sasa wewe lakini kweli haja kushirikisha, si ndio? Wewe unahangaika kumtafuta na CANDY anahangaika kumtafuta. Ulijisikiaje pale?
Mimi nilijisikia uchungu kwa kuwa mimi sijui Bozi Kaboga kama ana maisha mengine tofauti. Najua ni wa kwangu, na pia sikujipa moyo mia kwa mia kusema kwamba Bozi Kaboga anaweza kawa amenikimbia. Labda ni mambo yake yakimshemishi muda wote na masaa yote anaweza akarudi nyumbani, na ndio maana sikuwa na wasiwasi sana.
Hivi ulimweza kwenye nini? Ulimweza kwenye nini? Kwa nini alitulia sasa Bozi Kaboga alitulia?
Bozi Kaboga lazima atulie, kwa sababu unanionaje wewe ukiniangalia? Ni mwanamke ambaye nina sifa zote ambazo mwanamke anatakiwa awe nazo.
Wacha wewe.
Ni mpole, ni mnyenyekevu. Yani mambo mengine yale fulani niko vizuri.
Watu watano.
Sina
Jino lako la silver hilo.
Kwa hiyo ni hivyo tu, sio vingine.
Mwisho wa siku sasa nitamani nifahamu kwamba maisha ya Bozi Kaboga na Rahma yaliisha?
Yalikuwa hayakuisha. Yalikuwa ndani ya mipango. Lakini pia ndani ya mipango, ndani ya kuelewana mimi na yeye tulivyojipanga.
Rahma yule na kujitazama wewe, unahisi nani ambaye angestahiki kuwa na Bozi Kaboga?
Kwa wote ni wanawake, tulikuwa tunastahili.
Ila kuna mmoja akikaa na Bozi Kaboga huko ni mke.
Sasa kwenye swali lile angekuwa yeye angelijibu vizuri. Mimi na Rahma nani bora zaidi?
Mbona kama unajiogopa hivi?
Hapana, sijaogopi.
Unamogopa Rahma kakuzidi?
Amna. Huenda ni mwanamke naye. Kila mtu ana jinsi anavyoonekana. Mimi kwa mimi kuna kitu fulani huenda ninacho mwenzangu hana. Ama kuna kitu kingine Rahma anacho mimi sina. Sidhani kama naweza kujimwagia sifa zote zote mpaka yani mwenzangu ajisikie vibaya, hapana.
Nilikupenda sehemu moja, umejifahamu kwamba mjamzito lakini hujatamani kuingia kwenye ndoa. Nikupongeze kwa hilo.
Asante, asante.
Ni dini ama ni malezi ama ni elimu ama ni script tu inataka iwe hivyo?
Ukiangalia ndani ya script inataka hivyo. Na pia ukiangalia katika malezi, dini yetu ya Kiislamu inasema kwamba mwanamke mjamzito hawezi kuolewa akiwa na mimba.
Ni watu nyinyi mnafuata hili tu ila mengine hamfuati kwenye dini. Hata mumeo alikwambia pale.
Ni kweli, kwa kuwa yeye moyo wake unataka kufanya vile, yeye hashindwi kuongea lolote lile ili afanikiwe lengo lake. Lakini kawaida hatuwezi kutimiza lile ambalo Mungu amekataza.
Lakini si unajua wewe na mumeo tu.
Na Mungu naye anajua pia. Kwa nini tumfiche Mungu na alikuwa anatuona, ama tuwafiche wanadamu? Na Mungu macho yake yote anatuangalia sisi. Kwa kuwa yeye ndiye alituumba, hatumfichi kwa lolote. Nitakuficha wewe, nitakuficha na mwingine. Lakini kuna yule anatuona usiku na mchana.
Una hofu sana ya Mungu?
Sana.
Mbona sasa uko nazini umefanya kama mjawana? Angalia shakupata.
Ni kweli. Iblisi ana nguvu kuliko hata nani Mwenyezi Mungu, na niseme hivyo. Si nitakuwa nakosea.
Haukosei.
Na ndio hivyo ninavyokuambia kwamba anakataza, lakini si yale ambayo tunaweza kuyafanya tunayafanya. Kwa sababu nimeepusha mengi katika pale, ile ndoa ingefanyika, hata yule niliokuwa naye tumboni pia angekuwa tena baadaye ni halali ya babake. Kwa nini?
Sawa, Mungu si Asumani, ndio hivyo sasa. Rahma tupo naye duniani, kwa maana kwamba unajiachia sasa hivi, unatembea naye barabarani, mume wa mtu unavimba naye wewe na Bozen Kaboga sasa.
Ni kweli, lakini iliniuma sana kwa kuwa bila yeye nisingempata Bozen Kaboga.
Kwa nini dada?
Alishanikataa kata kata, hataki hata kuniona. Pia tumpe maua yake.
Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Kabisa. Hivyo.
Yeah, unakwenda kuenjoy lakini mume wako, mume unaye unatamba naye.
Sasa nitafanyaje hali ya kuwa anasema mume akifua na mwanamke, yani wote analia msibani pale. Yeye sio kwamba kavurugwa, utavurugwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini mume muda wote macho yake yanang'aza. Ni nani kitoka pale nitaoa. Kwa hiyo sioni kwamba mimi kutamba kujimwaya mwaya na Bozen Kaboga kwangu ni vibaya. Naona ni vizuri tu kuwa naye, kwa kuwa sasa hivi mume wangu hana mke. Mke nitabaki mimi peke yangu. Nitamtoa stress zote ili asahau yaliyopita nyuma, tujenge sasa hivi pia na kiumbe chetu tupate kukilea vizuri.
Lakini kama Bozen Kaboga akipanga kuoa mke wa pili, wewe si umeridhia tu, maana ndo dini nasema hivyo.
Lazima nifanye hivyo.
Kubali.
Nikubali. Nitoe zile hofu ambazo zimefanya mwenzangu zimuondoe duniani.
Hivi kama watu watakuwa na imani mbovu ya kusema kufariki kwa Rahma kasababisha Masozi, utajisikiaje?
Mimi najisikia uchungu sana kwa sababu alikubali huku hajakubali. Kwani alijua kama kweli alikubali? Siwezi kupinga kwenye hilo. Ina maana alikubali kishingo upande. Kwa sababu ya mimba nitafanyaje, ni mwanamke mwenzangu. Naye kaja kuniomba. Kwa nini simkubalie? Lakini mume wangu siko radhi ya mwanamke mwingine. Ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo hata akisema kwamba mimi nimesababisha, nahisi mimi ni sahihi.
Sawa, tunamwangalia vipi dada Masozi kwenye tamthilia hii ya Busati na tamthilia zaidi ya House Girl na zingine zinazofuata? Tuje tumwangalie vipi sasa?
Damasozi mnayemuona sasa hivi kwenye House Girl, natumaini kazi yoyote ambayo itakuja mbele yangu nitaplay zaidi ya hapa. Nitafanya vizuri na nitaendelea kuwafanya mashabiki zangu ambao wanaonifuatilia waendelee kunifuatilia na waendelee kuwa na hamasa kwamba hapa tuna shabiki, tuna mtu ambaye tunamfuatilia, tutaendelea kumfuatilia yale ambayo anataka kutuletea ni yapi. Yaani na mengi sana ya kuwafanya niwashawishi wanikubali mimi Masozi.
Sawa, waambie chochote basi pale watazamaji, mashabiki zako ambao wanampenda dada Masozi, vile ambavyo wameshiriki ama wanaipenda ndoa ya Masozi na Bozen Kaboga.
Asante, nashukuru sana kwa kupata fursa hii. Ndugu watazamaji, mimi ndugu yenu nafanya kazi ya sanaa, nipokeeni kama mlivyonipokea kwenye House Girl, na ninatumaini nina mengi sana ya kuwaletea na mafunzo zaidi ya haya ambayo yalikuwa kwenye House Girl. Mimi sijaiba mwanaume wa mtu, bali tu huu ni mchezo. Tunataka kufanya vitu ambavyo viko mitaani pia duniani nzima. Hivi vitu vinatokea kwa kweli. Tunavifanya kwa ajili ya sanaa, kuleta ujumbe, watu waamini kwamba hivi vitu vipo, lakini kwamba sio vizuri tunafanya, sio wengine waige. Sisi tunaigiza kuelimisha jamii ambayo inatuangalia sisi. Naombeni mimi mashabiki zenu, mashabiki zangu, munifuatilie, nina mengi sana kuwaletea msimu ujao. Msikose kufuatilia kwenye chaneli zetu za Busati TV na YouTube na Instagram. Pia msikose kusubscribe, yani kushare, yani kila kitu kinachopatikana kwenye House Girl.
Lakini ile situation ya wewe kuiba mume wa mtu haijakuletea shida mtaani, labda watu kukufuata DM kukusema wewe tabia yako uache, si nini na nini?
Watu wengi wananifuata. Kuna siku niliogopa sana. Nadhani nilihadisia kila mtu nilivyofika hapa, tena nilikuwa nakuja kambini. Natoka zangu safari yangu, nakuja nipanda gari, nafika karibu na maeneo ya kazini, nilipitwa na pikipiki la baba aliyevaa nguo nyeusi juu na chini. Alipita pikipiki kwa nguvu. Baadaye mimi naendelea kutembea, yakageuza fasa akaja akasimama mbele yangu. Ni wewe? Ni mimi? Nikamuuliza, mimi nimefanya nini? Ni wewe. Ulibeba mwanamume wa mtu alafu nyie ni matapeli. Yaani niliogopa kuja kuangalia, kumbe anazungumza house girl. Niliogopa sana.
Wewe ulihisi nini sasa?
Niliogopa kajua mimi si nimefanya nini, mimi sielewi anachokifanya.
Unajua baba umefananishwa, mtu kaibiwa kweli mume wake.
Baadaye kuja kutaja jina la house girl kidogo mwili nikapoa, lakini niliogopa. Unajua kuogopa huko mtihani sisemi. Ni wengi sana. Wewe Damasozi, wewe sio mtu mzuri. So hivi, yani kila wewe unashindwa kumshauri mwenzio mtu mzima, wengine oh, si mtu mzima ovyo. Jamani, hii movie mbona inakuwa kama ni maisha yangu halisi, kwa nini inakuwa hivi? Ni mengi sana ambayo tunakumbana nayo, lakini natamani tu kuambia waamini, tunataka kuwaelimisha jamii kwa kutumia hichi kitu ambacho tukiendesha sasa hivi. Waendelee kutufuatilia.
Sawa dada Masozi, mimi nashukuru kwa muda wako.
Asante.
Bwana, ni mahojiano na dada yangu hapa, dada Masozi, miongoni mwa washiriki ambao na mwenyewe yupo kwenye tamthilia ya House Girl ambayo inapatikana kwenye YouTube channel ya Busati TV. Kuna watu wengi ambao tayari nimeshazungumza nao. Kama bado hujatazama mahojiano hayo, endelea kutazama kwenye YouTube channel ya Nyundo TV. Tayari nitakuwa nimeshaiposti. Kama bado sijaiposti, basi muda bado, ikibidi nitakwenda kuiposti. Nikwambie tu kwenye comment hapo usiache kuandika vile ambavyo unafurahishwa na jinsi ambavyo dada Masozi anaigiza, ama vile ambavyo unafurahishwa na mahusiano ya dada Masozi na Bozen Kaboga. Ndio? Wewe unajisikiaje nikitaja hili jina Bozen Kaboga?
Najisikia tu kawaida.
Sawa, tuambie vile ambavyo unafurahishwa na mahusiano ama ndoa ya dada Masozi na Bozen Kaboga. Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.